Neutral ground, wale jamaa kama wako home hapa. Na kama unavyojua na build up mashambulizi toka nyuma wanaenda mbele, hawabutui, zinapigwa kama draft. Yani wale jamaa wallahi Mungu tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Gaborone kule kukosa matokeo, wakati wa Mungu tu. Kabisa, ni Mungu tu amepanga. Brother, walikuwa wako vizuri sana. Na nje ya lile goli tulilowafunga tujafanya movement yoyote ya goli. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani mpira hapo utakuwa mzito, kwa sababu tayari wale jamaa hawana cha kupoteza. Unamwona Wiliete leo amefungwa goli 3 lakini kaja kacheza. Tafsiri yake ni nini? Hii ndio mechi yake ya mwisho, akipoteza hapa katoka. Kwa hata wale Gaborone makosa waliyofanya kwenye mechi ya kwanza hawatoyarudia mechi ya pili.
Bwana Mchome ukimgusa tu ni sawa sawa umemwekea ndimu, tangawizi na iliki pia. Si mwingine ni Azizi Andambwile.
Mwanangu, kwenye maisha usimkatie mtu tamaa. Ha? Andambwile kiufupi kacheza vizuri sana. Mwanangu amesema na takwimu. Hem, tupe mwanangu. Mimi wana Simba si familia. Wao achana na zile comment. Hawa ni wanangu.
Hebu atupe kiufupi.
Kwangu mimi Azizi Andambwile ndo anafaa kwa man of the match, anastahili kabisa.
Asante sana. Makofi wananchi, pigeni.
Touch 45, pasi zilizofika 35, mipira ya juu 4, miwili kawini, on target 2, goli 1, tackle 3. Kwa nini usimpe man of the match?
Unataka nini hapo? Unataka nini tena? Mimi naondoka. Brother, maliza.
Unataka kujua nini tena kingine? Unataka kujua nini?
Huyo ndio Azizi Andambwile.
Yeah, huyo ndo Azizi Andambwile, man of the match kwangu mimi.
Bwana, ukiangalia Young Africans utofauti wake haswa, unaiona ni timu ya namna gani haswa vile inavyokuwa inapishana na timu pinzani ukiikompea na Simba sasa?
Ni vizuri labda nizungumzie leo Young Africans walivyocheza na Wiliete. First half haikucheza vizuri kwa sababu midfielder zote zilizokuwepo zote zilishindwa kuifungua timu pinzani. Yanga wana struggle sasa, nimeona mechi ya tatu ukimkosa Dumbia pale kati. Kocha akaona kwa sababu akaangalia benchi lake la ufundi akaona sina mchezaji kama Dumbia. Ngoja ni utanue uwanja, niweke winga asilia Edmund John na Chikola ili tuweze kuwafanya wapinzani waweze kufunguka zaidi na zaidi. Uwanja first half ulifinya hivi. Pacome alishindwa kucheza, hakuwa na mtu ambaye anaweza kucheza. Kwa mwisho wa siku nafikiri mbinu yake imemlipa. Second half amepata goli 2.
Kwa namna unavyoitazama Young Africans huenda ikawa tishio haswa kwa mechi zake za baadaye pale pindi chemistry inapokuwa imekaa vizuri na imejitosheleza kwa namna moja au nyingine.
Ni mapema kusema hivyo kwa sababu kocha bado mpya na kuna wachezaji bado ingizo jipya, lakini mwisho wa siku mimi naambia kila siku watu, kocha yote anayekuja mpya kwenye timu kubwa, kitu cha kwanza anatakiwa kufanya, anachoangalia ni pointi 3. Win kila mechi, makosa madogo madogo tunaenda kuyarekebisha mazoezini. Ndio.
Young Africans imeonekana na mapungufu sana ndani ya dakika 45 za kwanza. Unadhani wafanye nini haswa ili waweze kurekebisha haya mapungufu yanayojitokeza ndani ya dakika 45? Kwani ukiitazama Young Africans namna inavyocheza kipindi cha pili si sawa na namna ambavyo wanacheza ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Nikisema leo hivi na kuanzia nyuma walikuwa sawa. Shida ilikuanza kuanzia katikati ili kwenda kuscore mbele. Ndio mipira ilikuwa inapotea mingi, lakini walikuwa wanatoka vizuri nyuma ila kwenda kuscore mbele kwa sababu hakulikuwa hamna mtu ambaye anaweza kuifungua timu pinzani. Ma midfielder wote waliopanga ambaye alikuwa Azizi, Aduke na Mudasiri, wote walikuwa wanapiga pasi fupi na za nyingi walikuwa wanarudi nyuma.
Unadhani ubora wa wapinzani ulikuwa wapi haswa wakaweza kuwadhibiti ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Hawakuwa bora wapinzani. Hawakuwa bora. Hawakuwa bora. Hawakuwa bora, ila ni makosa ya Yanga ndio muonekano wao kuwa bora.
Makosa hayo ni ya makosa ya wachezaji wa namna gani hao? Na nani hao
Yanga walimkosa mtu kama Dumbia ili kumaliza hii mechi toka first half. Walimkosa mtu kama Dumbia kumaliza mechi first half.
Pengine sasa tutazame kwa upande wenu Simba Sports Club Lunyas. Kesho mnacheza hapa hapa katika dimba hili hili la Benjamin William Mkapa. Mnataraji kuiona timu yenu ikiibuka na ushindi mnono zaidi ya huu ambao wameupata wapinzani wenu?
Yes, tunatarajia na tunaamini tutapata ushindi huo. Na tunajua CAF Champions League ni wote mnakutana mabingwa, lakini naamini kesho tutatumia vizuri uwanja wa nyumbani. Yote kwa yote niwaambie timu yangu Simba kwamba sisi mashabiki wenu hatutakuwa na nyie uwanjani, lakini jua zaidi ya milioni 10 tutakuwa na nyie kwenye TV nyuma yenu. Tunawatakia ushindi mwema, na pia nitoe hii ni kama rai kwamba kwa washabiki wenzangu kwamba kuna muda itabidi tu control furaha zetu na hasira zetu. Tu control furaha zetu na hasira zetu.
Kwa nini unasema hivi?
Kwa sababu kilichotokea Na ndio kinachoponza kesho hatupo na timu yetu uwanjani. Ya, kwa kilichotokea, kwa tufuate sheria kwamba tukiambiwa hiki kitu tusifanye, tusifanye vurugu, tusiwashe fataki, tusifanye hivi, tusifanye, kwa sababu mwisho wa siku tukifanya madhara hayatakuwa pale pale, madhara yatakuwa baadaye, na ndo kama hiki kimetukuta. Lakini pia niseme kwa uongozi wa Simba, mimi kama mshabiki wa Simba pia mmojawapo, na tunaomba radhi kwa chochote kilichotokea, kama sisi washabiki tulifanya hivyo. Najua pesa iliyotoka ni nyingi, ingeweza kufanya vitu vingine na adhabu ni kubwa, lakini mwisho wa siku dua zetu ni kupata ushindi, kuvuka hatua inayofuata.
Naiona Simba Sports Club kufika hatua ya makundi kwa msimu huu?
Ya, sio hatua makundi, tunaiona semi final. Naiona semi final.
Simba Sports Club hii hapa
Simba Sports Club moja. Yeah.
Ambayo imesajiliwa chini ya kocha Fadlu.
Yes, lakini na tunaamini kwamba sasa hivi Simba inasimamiwa chini ya Matola na Hemed Morocco na watu wengine benchi la ufundi pale, naamini wanafanya vizuri, na hata mechi iliyopita tulijaribu kuonyesha kiwango kizuri tofauti na mechi zingine huko nyuma.
Naona Hemed Morocco kesho akienda kulisimamia bench, kuna namna na kuna rhythm ya kipekee anaweza akaja nayo. Mnaamini kwenye hilo?
Yes, tunaamini kwa asilimia kubwa sana. Yeah, tunaamini.
Ukimwangalia kocha Hemed Morocco ni kocha wa namna gani ambavyo nyinyi mnamtazama, lihali alishawahi kuhudumu na bado anaendelea kuhudumu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania?
Hemed Morocco ni kocha ambaye ana uzoefu wa ligi yetu ya Tanzania, amefundisha vilabu vingi, anajua na wachezaji wengi. Hemed Morocco ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika hapa. Ni kocha wa timu ya taifa, na ukimzungumzia Hemed Morocco ni baba, ni kocha, ni mlezi, ni mtu ambaye anajua anaweza kuinua vipaji vya watoto, mtu ambaye anaweza kumtoa mtu katika uwezo wa chini akamrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Niweke nukta hapo, nikushukuru sana.
Leo.
Naam.
Unamzungumziaje?
Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri sana, mchezaji bora, ni mchezaji yani kwa kifupi kama ni icon wa Yanga. Umeona anavyocheza na relax. Yaani ukimwangalia Pacome unaweza kusema labda mpira ni kitu rahisi ambacho hata mwenyewe unaweza ukacheza. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Leo tumecheza vizuri kwa sababu tumecheza kwa ajili ya kutaka matokeo, kutaka kuvuka hapo, kwa sababu hii michuano target yake ni kuvuka. Umeelewa? Namna unavyocheza sio pasi nyingi nini, sio malengo. Kwa hiyo tumecheza vizuri, tumeshinda. Tunashukuru benchi la ufundi, tunashukuru uongozi pamoja na mashabiki waliokuja kuisupport timu.
Ndio.
Naam.
Azizi na